Kuingia kwenye nafasi ya uongozi na huo ujasiriamali, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi
Ndio. Okay.
Okay.
tangia muda mrefu kidogo, na nilitokea Umoja wa Vijana kutoka Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu. Kabla sija graduate nilikuwa huko, lakini after ku graduate nilirudi mtaani na nikaendeleza mapambano ndani ya chama kama kijana. Kwa hiyo sijatokea out of nowhere.
Mhm. Mhm.
Nimepikwa kwenye chama, nimetoka kwenye chama, naijua misingi yetu ya chama.
Mm. Ndio.
Nikaona sasa ni wakati umefika, japokuwa haikuwa rahisi sana
Mhm. Mm.
kugombea na nini na vitu kama hivyo
Ndio.
Ndio.
Mambo mengi.
ukilinganisha na umri ambao nilikuwa nao 2020, lakini kwa Mungu hakunaga kinachoshindikana.
Mhm.
Eh.
Kwa hiyo kabla sijagombea nafasi ya uongozi nilishakuwa ndani ya chama muda mrefu.
Mm.
Ndio.
Sisi ndo wale tunaanzaga kupikwa kuanzia Chipukizi, unakuja Umoja wa Vijana, ukishajiona umefiti unaenda kwenye jumuiya zingine.
Mhm. Okay.
Mhm.
Chama chetu kina jumuiya tatu hizi kubwa.
Mm.
Ukitoka Chipukizi kuna Umoja wa Vijana, kuna Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna jumuiya ya wazazi.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kabla sijaingia UWT na kugombea, nilishakuwa mwanachama wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kwa hiyo ni kama tu nilishift from Umoja wa Vijana
Okay.
Mm.
Mm.
nikaenda Umoja wa Wanawake wa
Okay. Umesema haikuwa rahisi.
yes.
Hebu tupe kidogo changamoto ilikuwa nini hapo?
Changamoto kwanza ilikuwa, nilikuwa mimi kama mimi nilikuwa naona muda bado kulingana na umri nilokuwa nao.
Mhm.
Mama yangu ni kiongozi wa Umoja wa Wanawake wa kata ya Mwembetogwa.
Ndio.
Kwa hiyo unajua ukishakuwa mzazi unakuwa unajua watoto wako wote, huyu ana hiki, huyu ana hiki. Yaani unakuwa unajua zile karama ambazo Mungu amewapa.
Mm.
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 Kwa hiyo mimi mama yangu alishajua nina karama ya uongozi since then.
Ndio.
Mhm.
Mm.
Katika kukua kwangu alikuwa anajua kabisa huyu ni kiongozi.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema mama alianza kuniandaa tangia 2018, lakini mimi nilikuwa bado.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Eh.
Nilikuwa bado na nilimkatalia, nilimwambia mama naomba nisogee kidogo, akamwambia wakati ni huu.
Mhm.
Okay.
Umri umefika,
Mhm.
Eh.
Ndio.
hebu tufanye hichi.
Sawa.
Okay.
Nikamwambia mama naona kama tusogee sogee.
Mhm.
Bado. Eh.
Eh.
Lakini unajua kina mama ndo miungu wetu wa duniani,
Mhm.
Ndio,
wazazi.
Ndio.
ndio.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho anakuambia mzazi wako, kuna kitu anakuwa ameona.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo ni kama niliingia kwa nguvu ya mama.
Anatazama mbali zaidi. Eh.
Mm.
Mhm.
Mimi nilikuwa naona muda bado kulingana na umri, lakini mama akawa anasema muda tayari,
Mm.
Mhm.
tutaingia na utagombea.
Mm. Sawa.
Ulikutana na vizingiti gani hapo?
Kwanza nikizungumzia chama changu.
Ndio.
Chama changu hakina vizingiti. Ukishakuwa umefikisha umri ambao unaruhusiwa kugombea, unagombea.
Mm. Mhm.
Na chama changu kinawapa nafasi watu mbalimbali. Yaani sio chama ambacho kimebezi kwenye umri fulani.
Mhm.
Ni chama ambacho kinampa nafasi mtu yoyote ambaye yuko tayari. Ndivyo ambavyo tunajengwa kwenye misingi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndani ya chama sikupata shida yoyote.
Mhm.
Walikuwa wanatambua huyu ni mtoto wetu, amekuwa ndani ya chama. Kwa hiyo sikupata shida yoyote. Nilipoenda kuchukua form, nilipokelewa vizuri, nilionyeshwa misingi inayotakiwa kuiendea katika kipindi kile.
Mm.
Kwa hiyo sikupata shida. Shida ilikuja kuwafikia kina mama, maana umri ulikuwa bado mdogo.
Mm. Mhm.
Na nisiseme sana umri, pia kwa umbile nilikuwa mdogo dogo sana.
Mm. Kwa sasa hivi hapo umeongezeka.
Mm.
Sana sana.
We.
Wewe ni kwenda city ameenea.
Sana. Kwa hiyo
Aha.
Eh.
Eh.
ile kuwaaminisha watu kwamba I can do this
Eh.
Mm.
ilikuwa ngumu.
Mhm.
Ilikuwa ngumu. Yaani ile kumwaminisha mtu naweza nikasimama
Kwamba unaweza. Eh.
Mm.
Mm.
nikawawakilisha wanawake wenzangu. Walikuwa sasa huyu sisi wanawake mbona yeye bado binti?
Mm. Ndio. Eh.
Mhm.
Kwa hiyo haikuwa changamoto kubwa sana, lakini nilikuwa nakutana na comments za wazi.
Mm.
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 Baadhi ya watu wanasema unaweza ukafanya, lakini tunaona umri kama bado.
Mm.
Mm.
Unaweza ukafanya, lakini mbona hebu sogea sogea kwanza.
Umri bado. Mm.
Kwa hiyo kitu hicho kilikuwa kinanipa shida kwamba nimeshaamua kugombea nafasi hii ya uongozi,
Ndio.
Mm.
lakini comments nyingi zinakuja ningetulia kidogo.
Mhm.
Kile kitu kilikuwa kinanipa shida. Yaani mpaka naenda pale nasema Mungu naomba unisaidie.
Mm.
Lakini kwamba nilipata vizingiti, yani shida shida, hapana, hapana.
Mm.
Hakuna.
Nilipokelewa vizuri sana na mpaka sasa kwa kweli napata sapoti ambayo siwezi kuielezea kutoka kwa madiwani wenzangu, kutoka kwenye chama, kuanzia kata, wilaya, mkoa.
Mm. Mm.
Yani napata sapoti ambayo najisikia vizuri kwamba niliingia mdogo nakuwa, yani nakuwa kwenye uongozi.
Mm. Mhm.
Unajua uongozi naweza nikasema mtu anazaliwa nao, lakini pia uongozi ni darasa, ni shule. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni vile ambavyo naendelea kupikwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay, kwa hiyo sasa hivi umeiva.
Kiasi chake niko vizuri.
Okay, sawa, tuambie namna gani pia wananchi wako wananufaika na nafasi yako.
Okay. Kupitia baraza la madiwani la halmashauri ya mji Makambako, wananchi wa halmashauri Makambako wananufaika na nafasi yangu kupitia michango yangu mbalimbali kwenye baraza la madiwani. Tukianza kuzungumzia kwa habari ya wanawake, tumekuwa mimi na madiwani wenzangu wanawake tumekuwa ni watetezi wa wanawake wenzetu, hasa inapofika suala la masuala ya kiuchumi na masuala yoyote yale ya kumuinua mwanamke. Kwa mfano, tumekuwa na kampeni ya lishe ambayo saizi inaendeshwa na mkuu wa mkoa kupitia mkoa wa Njombe.
Mm. Ndio.
Tumekuwa na kampeni ya mwanamke na uongozi, kuwahamasisha wanawake wenzetu kugombea nyanja mbalimbali za uongozi, lakini pia tumekuwa tukihamasisha vikundi ili kuweza kunufaika na zile bajeti zinazotoka halmashauri kupitia mikopo ile ya 10% ya mapato ya ndani.
Ndio.
Kwa hiyo tumejitahidi kupambana sana kwenye vile vikundi ambavyo vipo kwenye kata zetu, vikundi ambavyo vimekuwa vikihitaji mikopo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Tumekuwa tukisimamia hivyo vitu, mimi na madiwani wenzangu wanawake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea kuvifanya, sio kitu cha siku moja, lakini vitu ambavyo tunaendelea kupambana navyo.
Mm.
Kwa mfano, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu.
Mm. Ndio.
Tunatumia muda wetu mwingi kuwahamasisha wanawake wenzetu kwa habari ya nafasi za uongozi. Uongozi hauko kwa ajili ya wanaume tu.
Mm.
Ndio.
Unajua zamani tulikuwa tuna hofu kwamba naweza nikaenda kugombea, naweza nikaenda kusimama, lakini kupitia sisi viongozi wao waliotuchagua tumeendelea kuhamasishana huko mtaani.
Mhm. Mm.
Ukimwona mwanamke mwenzio anaweza, ebu mtie moyo, msaidie, shikaneni mikono, yani tuinuane sisi kwa sisi.
Mm.
Wanawake saizi na uongozi, tuna
Mhm.
Mm.
rais mwanamke jamani,
Ndio.
Ndio.
Mungu atupe nini tena?
Mhm.
Yani unajua Biblia inasema katika kila jambo kuna majira na wakati wake.
Kabisa. Ndio.
Mm.
Huu ndo wakati wetu, tusiache ukapita.
Okay. Mhm. Ulivyotaja wanawake, basi turejee hapa sasa kwa dakika zetu zilizosalia, utuambie kama halmashauri sawa, kuna maadhimisho ambayo yanafanyika tarehe 6.
Yes. Ndio.
Tunajua pia maandalizi yanaendelea, lakini pia El Olama kama kawaida tuna usiku wa mwanamke wa viwango.
Ndio.
Katika yote haya, wewe kama diwani pia tuone mchango wako na namna gani pia umejiandaa katika haya yote.
Nimejiandaa vizuri sana kwenye sherehe za maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Kwanza tuna sherehe yetu ya halmashauri tutakayoifanya tarehe 6.
Ndio?
Ndio.
Tutakuwepo pale viwanja vya polisi kama ambavyo tumezoea, kuna events mbalimbali zitafanyika.
Mm. Mm.
Lakini pia kimkoa tutafanya tarehe 8.
Mm.
Na tarehe 8 tutafanya maadhimisho hayo kimkoa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe
Ndio.
Mm.
katika kata ya Ulembwe.
Mhm.
Okay.
Lakini El Olama imeandaa usiku wa mwanamke
Wa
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 viwango.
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 Mm.
Ni wasi wanawake wenzangu, tutakaposhiriki kihalmashauri, tutakaposhiriki kimkoa, tusisahau kwenda sasa kutiana moyo
Mm. Mhm.
Mm.
kwenye usiku wa mwanamke. Mimi ni mmojawapo kati ya watu watakaoshiriki, ni mmojawapo.
Ndio, hongera. Mhm.
Lakini katika maadhimisho kuna kuwaga kuna vitu vingi sana. Tunaenda kuwaona wanawake wenzetu wanafanya nini.
Mm. Yes.
Mm.
Ukiachana na wanawake viongozi, huku mtaani kuna wanawake mbalimbali, ni wanawake wa nguvu, wanawake wa viwango. Kwa hiyo tukikutana ule usiku tunatoana stress.
Mm.
Jamani, tunasahau mambo ya marejesho.
Mm.
Tunatiana moyo, mwenzangu umefeli wapi?
Ndio.
Najua kuna kuaga kuna speakers mbalimbali wanakuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuja kutuinua.
Mm. Mm.
Unajua kuna wakati kama kina mama, kama wanawake tunachoka.
Ndio.
Mm.
Hivi vitu tunavihitaji sana. Kwa wenzetu huko ni vitu ambavyo vinafanyika mara kwa mara.
Mm. Ni
Kawaida manake.
Sasa yes, of course ni kawaida.
kawaida kwao. Mm.
Mm.
Sasa sisi tunaletewa mara moja moja hivi. Hii ni fursa.
Ni fursa kwetu wanawake kukutana, kutiana moyo, kuinuana, kufundishana, kuelekezana, lakini zaidi kulisimamia kusudi ambalo Mungu ametupa na ametuweka kwenye mazingira haya.
Okay. Msikilizaji, ni saa 6:53, tuko na mheshimiwa diwani wa vijana, sisi tunamchukulia hivyo, na kama na yeye pia amezungumza kwa uzuri kabisa, Angel Kimbawala.
Mimi naomba nimpongeze kitu bwana.
Aha.
Wakati anazungumza alisema kwamba kuna masuala ya siasa alianza akiwa ni kijana yani.
Ni mdogo, Mdogo.
Useme ni mdogo, ulikuwa ni kijana binti yani. Ulikuwa ni binti fulani ambayo bado umri ulikuwa hujafika, lakini nikikutazama mimi naona bado umeweza kujiweka sawa. Una muonekano bado wa kuwa ni binti vile vile. Hongera sana kwako.
Asante, asante, nashukuru.
Na hii ndio maana halisi ya mwanamke wa viwango bwana. Mwanamke kujijali, mwanamke kujipenda.
Aha. Ah, we.
Hongera sana bwana.
Sele bwana.
Wacha wewe.
Kwani unajua kwa sababu umenirudisha hapo, lakini kwa sababu tumerudi hapo kwenye udogo udogo, hebu turudishe hapa. Turudi kwako. Kwani uliingia ukiwa na miaka mingapi na ulikuwa tayari pengine kwenye ndoa ama ilikuwa bado?
Niliingia kabla sijafika miaka 30. Kwa hiyo sisi tunaaminigi kabla hujawa na 30 wewe bado.
Mhm.
Nikiwa
Ndio.
Okay.
kwenye ile tunaita I'm in my 20s ndo nilikuwa hapo.
We.
Na nilikuwa bado sijaingia kwenye ndoa.
20s.
Labda niseme kitu kimoja Konso.
Ndio.
Kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa naamini nijitafute ndo niingie kwenye ndoa.
Mm. Aha.
Yaani hii
Kujitafutaje hapo? Ah, upate
Eh.
kama mwanamke, yani nilijue kusudi niliishi ndo nije niambatane na mwanaume.
pate. Ehe. Ndio.
Hicho ndo kitu ambacho mimi nilikuwa naamini na kimenisaidia.
Mhm.
Mume wangu amenikuta mimi tayari ni diwani.
Okay. Aha.
Yes.
Kwa hiyo mambo yako vizuri.
Amenikuta tayari nina udiwani, nilikuwa Angel Juice, tukiwa kwenye mahusiano huko, tumeenda, lakini nimeingia kwenye ndoa tayari. Nipo hapa nilipo.
Wanawake kwa mfumo huo wanawake wana mengi sana ya kujifunza. Naamini hiyo siku ya usiku wa mwanamke wa viwango utapata nafasi ya kuwa speakers pale, kwa maana ya kuzungumza pale.
Yes.
Watachukua vitu vingi sana.
Nitashukuru.
Ubarikiwe sana.
Sawa. Amina, asante.
Sawa, turudi kwako na utuambie una neno gani la kumwambia huyu mwanamke ambaye anakusikiliza kwa wakati huu.
Okay, mwanamke mwenzangu unayenisikiliza wakati huu kupitia El Olama FM. Kwanza kitu ambacho unatakiwa utambue na uelewe, wewe ni wa thamani sana sana sana. Yaani Mungu alipomuumba Adamu aliona hatoshi kuwa peke yake.
Mhm.
Aliona hawezi, yani kuna vitu hawezi kuvifulfill kwenye hii dunia akiwa peke yake. Kwa hiyo alikuleta wewe kama msaidizi. Hebu ielewe nafasi yako, jithamini, jipende kwanza wewe. Yani anza kwanza wewe. Jithamini, jipende, jielewe, jipe furaha.
Mm.
Yani usisubiri mtu mwingine aje akuletee furaha. Usisubiri mume aje akupe furaha, ni uongo. Usisubiri sijui mpaka uwe na pesa kiasi gani ndo ujipe furaha. Hapana. Jipende, jithamini, muombe Mungu kwenye kazi zako. Yani hebu pambana, mwanamke anaweza.
Okay.
Kitu cha kwanza ni kujithamini, kujipenda na kujijua wewe ni nani na una nafasi gani kwenye jamii na kwenye familia yako na kwenye taifa kwa ujumla.
Okay. Sisi tuko